Mi nataka before nirudi Nairobi, at least niorganize madhe hata nini musumari kilo 2 kwa ile kufanya ile repair yenye ilibaki hapo hivyo. So wewe pia utajua vile utamsort. Cause kata bibi yangu pia amesema atasimamia mabati mbili. Si unaona hiyo pia ni fair. Bibi yako pia anaweza.
Lakini nilikuwa chini kidogo, lakini sasa venye umeshasema unaenda kusort hiyo mambo, wacha nienda nijaribu kuongea ongea nao watu wanisukume sukume bwana. Kazi yetu mambo imekataa.
Eh, haina haina shida but vitu zitakuwa poa. Naelewa sasa hivi wewe uko na mtoto, at least unajua gharama pia imepanda panda.
Manze.
But why?
Sasa mwingine ndio
Wewe mnatulia huko.
Tunatulia.
Oh, nilikuwa nasema
Kaa chini unatukunyonya damu bwana.
but why si niwache ngoje kwa chini.
Kaa chini unatunyonya damu.
Nyinyi watu damu.
Oh,
Ya mtoto hata itaishi.
Ulikuwa unasema
nilikuwa nasema zile maziwa mlikuja nayo zimeisha na hata mkate pia. So nilikuwa nasema kama unaweza tusaidia kama hata 150 tuende tubuy maziwa na nini na mkate ya breakfast.
150.
nani amekutuma?
150 na wewe unatoa nini?
Si but why si nifanye prepare breakfast sasa hivi.
Juu sisi mbona tutowe?
But why si nyinyi ndio mlitoka Nairobi.
We ulitoka wapi Exodus?
Bwana kwani?
We ulikuwa Narok, Dong, ulikuwa Chemelil, ulikuwa Kericho.
But why?
Ulikuwa Kericho.
But why? Si madhi ndiye amesema nikuje niwaulize, si nyinyi ndio mlitoka Nairobi.
Unauliza aje?
Wewe mbona madhia usikwambie utowe?
Kwani kwa hii boma kwani wewe ulizaliwa kwa tumbo gani?
Alafu wewe ndio hiyo tumetoa maziwa mkate. Wewe unatoa nini?
Si mimi nitapika.
Nyama ya jioni.
Utapika, kupika ndio unajua. Kupika na wanawake wako kwa hii boma.
Kwani kuwasha moto na dakika 2 kufanya vitu dakika 2 ni dakika ngapi bwana? Unatuweka na toa pesa bwana.
Sasa nitoe
Kwani mtu amekuoa hii boma unapika?
Wewe ni mwanaume bwana.
Ehe.
Bwana, ungezaliwa msichana bwana, tu hatungekuwa na hizi shida.
Mwanaume mzima.
Mimi
but why si
Madhi angekuzaa tu msichana. Woo, girl child.
watu wengine nao tukija kwa familia.
Girl child in a boy child uniform.
But why? Sasa kama hii kama familia, si mtoe 50 hao wengine watoe.
Wewe ni mwanamke, familia gani? Wacha kunipoint bwana.
Kama 50 na wewe hata utoi mbao na wewe ndio unakula kuliko watu wengine. Hata
Sasa mimi nakula, si nyinyi ndio
Ninapika.
uko nayo
mmekuja na familia, si wewe uko na bibi yako hapa na wewe ako na bibi yake.
Na uaibiki auaibiki unasema
appetite umeshapa na appetite hivi.
Watu wengine ni laana.
Exodus. Jana jioni umekuja ukaniomba pesa ya sabuni. Ndio hii sasa maziwa umekuja.
Alikuomba pesa ya sabuni. Mimi usione bibi yangu pesa.
Eh,
Jabunde, si nyinyi ndio mmekuja na familia hapa, si wewe ndio uko na mtoto hapa, si mtoto lazima afuliwe.
Hapana. Hapana, hapana.
hadi mbele ya mtoto mwenye anafaa kuite anko.
Bibi yangu kama kwenda kwa bibi yangu bwana.
Hauna hata aibu kukuja kuomba
hata
Bwana tunakuoleanga bibi bwana.
50 bob.
embarrassing.
Kama ni wewe umefwa.
Atamwita aje? Aje sasa, aje.
Ah, bwana wewe unataka kutuzoea bwana. Enda ukule hiyo chai na miogo.
Kwani nyinyi mnafanya nini Nairobi?
Chumvi kuna majani ya nyasi
Ah bwana wewe pia uende ujipange.
Kama mzee wa mwezi nunua, mnafanya nini Nairobi?
pale chuna. Na wewe unafanyanga nini Nairobi? Unafanya nini Nairobi kama si kulala na kung'orota? Unafanyanga nini tena?
Sasa ni kuruka hapa pale.
Si bado natafuta kazi, mimi nikipata kazi nini?
Unatafuta kazi. Enda utafute hadi mkati vile unatafuta kazi na hiyo maziwa.
Kwani unatafuta till death ama
Nairobi yani umekuwa mtalii, yani wewe unatua tu, unatua ukitoka kwa nyumba yangu kwa Batuwai, ukitoka kwa nyumba ya Batuwai uko kwa nyumba sijui ya nani.
Bana. Hiyo Nairobi mtu kikazi anaweza
Yani wewe hadi ueleweki. Hautawahi settle kwani wewe?
hadi home, hadi ushago. Enda uchimbe mwogo kwa samba bwana, wacha joke.
Sasa mtaki kunywa chai.
Bwana wewe ni mtu mkubwa, wewe si huyu mtoto. Ukuje utuomba hatutaki.
Mimi yani mimi bibi yangu atanipikia chai bwana.
Hatutaki.
Mimi siwezi nikadilisha mwanaume mkubwa.
Unadhani umeweka tumbo hapa, tumbo mingi na kuamka asubuhi kwenda kwa changa.
Watu wai, lakini wewe ufanye hivi. Wewe tangu kuja hapa na bibi yako mnakunywa tu chai kwa center kila siku.
Kwa center watu tunakunywa na pesa yako.
Wacha kunywa kwa center.
Tunakunywa na pesa yako.
Si mpike tu chai hapa kila mtu akule.
Tu kila mtu ni nani?
Wewe unatoka na bibi yako hapa mnarudi kama mmeshashiba.
Kila mtu ni wewe bwana.
Wewe umekuwa kupe, watu wengine mnapeleka watu
Huyu mtu anajua anadhani hatuoni kila
Jabunde, wewe pia bibi yako
mkiweza hapa kwa
siku
anadanganya tu eti anapikia mtoto, kumbe ni chakula yenu mnajipikia ya watu.
Ni bibi yangu, wacha atupikie tukule.
Watu wanapika kwao bwana.
Wewe pia tafuta bibi yako akupikie ukule.
Hata nyumba uko nayo. Hata hiyo ushago uko na hata nyumba.
Ngoja. Hii chakula unasema imepikwa, kuna kitu umetoa?
Hata kama sijatoa, si mnapika chakula inatosha watu.
Ah, huwa hata kutusumbua.
Omera, tosa watu. Watu ni nani? Watu ni akina nani? Mbona sisi tu complain? Madhe mbona complain?
Ehe.
Watu si ni wewe?
Mbona mimi mnanilenga na nyinyi mimi mna
Tumbo karai tunakulenga juu hauna maana.
Huyu Exodus siku moja mtampata amejipeleka orphanage.
Hatuwezi lisha Hatuwezi lisha mlemavu mwenye hajalemewa hata physically ama spiritually, ni yeye amejipenda.
Venye mnamuona tu hivi. Huyu siku moja atajipeleka orphanage huyu. Venye namuona ni mtu mkubwa, si mtoto.
Huyu hata umfundishe was was hawezi was. Wewe Exodus udinure is thick thick.
Akili imejifunga, kichwa kubwa, mtu kichwa kubwa, akili ndogo.
Akili iko kwa mguu, mguu ndio iko kwa kichwa.
Sawa, ndaona mtu mnatuma.
Kichwa imejaa mate kama kwenda huko
Tunatuma nani?
Ndaona.
badala ya
kutuma nini?
Hakuna bwana, ati unakuwa hapa unatuma ndio ukule.
Ni mwanaume
Hakuna mwenye anakutuma this time na utalala njaa. Hakuna mwenye anakutuma.
mkubwa kama hawezi akarealize hata anafaa kukula nini.
Hadi mbele ya mtoto bwana, mtu anakuja kati na watu wana discuss vitu serious, yeye kitu anaweza ona ni tumbo. Tumbo karai, mijinga ya Mungu.
Hii mambo
Kwanza mbona yeye yuko kwa hii hesabu? Kwani Yesu hii boma? Yesu hii boma.
Ni kama aliokotwa.
sasa Exodus pia atakaa hapa.
Ai.
Exodus atakaa hapa atasema nini?
Ah, ah. Mwanaume sasa huyu ni msichana mgani atamuolekea huyu?
Exodus labda nyambe tu, labda nyambe kwa meeting atafanya nini?
Hizo ndio kazi anaweza.
Hapa labda nyambe tu kitu atachangia ni kanyambe.
Jabunde, wacha niorganize madhe hizo vitu.
Wewe organize bro.
Kitu anafaa afanye ni kufunga ng'ombe, ng'ombe bado iko kwa kuladi sahihi. Ah.
Ololo na ng'ombe pia bado iko kwa kula.
Nini
Na si akamue hiyo ng'ombe badala ya kuja kuitisha pesa.
Jabunde, tuorganize hiyo madhe nani?
Unafaa kuangalia mambo ya Na Geti wewe pia uweze kuwa soft.
Muorganize vile mnapika hata chai kidogo ya wenye msikuwe soft.
Enda kwa mtoni, Geti. Geti, nyie pia unawasema na Nairobi, uende kwa mtoni.
Ah, wewe uone mimi ni baby girl.
Na mtu asikunywe chai yenye
Msaidie mate.
Kunanga mto.
nimetoa pesa yangu nikanunua mwenye afanyi kazi.
Kuna watu wanarudi
Umesikia?
Mtengeneze chai thick, mtengeneze chai thick. Chai iko na harufu hadi kwa gate. Mtengeneze chai thick.
Pesa hiyo maziwa.
Msiweke maji mingi juu ya watu hawafanyi kazi.